Sajili zikizidi kuendelea kuelekea msimu mpya wa mashindano 2026 2027, klabu zote mbili Simba na Young African wanazidi kujiimarisha kusajili wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Tumeona klabu zote mbili zimezidi kufanya usajili huku akimtambia mwenzake huyu, lakini hapa Tubone Media tunaenda kutazama listi ya wachezaji mpaka sasa waliosajiliwa wa kigeni kwenye vilabu hivyo, lakini pia tunaenda kutazama idadi ya wachezaji wa kigeni kwenye timu zote mbili kati ya Simba na Young African. Vyote hivi tunakuchambulia hapa Tubone Media. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini wewe kama mpenda michezo, wewe kama mpenda burudani na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, kuna alama hapo chini imeandikwa subscribe, hakikisha umebonyeza hiyo alama then na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo zaidi kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kutazama sajili mbalimbali ambazo zimefanywa na vilabu vikubwa hapa Tanzania, Simba na Young African. Hii yote ni kujiimarisha kwenye msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Sasa twende tukaanze na klabu ya Simba Sport Club. Je, ni wachezaji gani ambao wamesajiliwa, lakini pia idadi ya wachezaji wa kigeni. Simba Sport Club imefanya usajili wa wachezaji wengi sana kwenye dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu mpya wa mashindano. Moja kati ya wachezaji waliosajiliwa ni kutoka kule South Africa kwenye klabu ya Sekhukhune United, na huyu si mwingine ni Telesco Makgalwa, winga huyu ambaye amesajiliwa kutoka kule South Africa, na mwingine ni kutoka kule Ivory Coast Sege Bajo ambaye naye amesajiliwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia mwingine ni kutoka kule AC Korofina, mshambuliaji huyu Ibrahim Doumbia naye amesajiliwa kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mwingine ni kutoka Nigeria Ibrahim Jabal, kiungo huyu wa katikati, naye amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Naam, hawa ndio wachezaji mpaka sasa Simba wameintroduce wachezaji wa kigeni na hivyo basi kufikia idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wamesajiliwa mpaka sasa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi. Twende tukatazame, je, wachezaji hao wa kigeni ni kama nani? Tunaanza na Jibri Kasali, golikipa huyu ambaye amesajiliwa, naye ni golikipa wa kigeni Kante, lakini ni Clatous Chota Chama mwingine ni Ino Oula naye amesajiliwa, lakini mwingine ni Toule na mwingine ni Relation Delok ambaye amesajiliwa kutoka kule South Africa, Libasegeye, Ino Sospin Loemba, Dumbia huyo, Telesco Magalwa, Sege Bajo na Jabal. Sasa hawa wachezaji ndio wanakamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kwenye klabu ya Simba Sport Club. Sasa hao ni wachezaji kutoka Simba Sport Club. Bado tujaenda kutazama upande wa pili wa Young African. Moja kwa moja tunarudi upande wa pili wa Young African. Upande wa Young African pia nao hujakaa kinyonge, umesajili wachezaji mbalimbali wa kigeni kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young African. Moja kwa moja bila kupoteza muda tunaingia kwenye klabu ya Young African ambao wamemsajili Peter Shalulile kutoka kule Mamelodi Sundowns, mshambuliaji huyu mwenye profile kubwa barani Afrika, lakini Yanga wameshamtambulisha na tayari ni mwananchi. Na mwingine ni kutoka Comoros, huyu si mwingine ni Hussein Zokouani, ni winga huyu kutoka kule Comoros, tayari wananchi wameisha msajili. Mwingine ni kutoka Zambia, Albert Kangwanda, winga huyu naye amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young African. Lakini mwingine ni striker wa boli kutoka Ufaransa, Cheiki Toule, naye amesajiliwa kwenye kikosi cha Young African. Sasa hawa ndio wachezaji wa kigeni ambao kwenye dirisha hili kubwa la usajili Young African wameisha wasajili lakini hawa wachezaji wanakamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kwenye klabu ya Young African. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo ambao ni wa kigeni kwa ujumla kwenye klabu ya Young African. Ni namba moja ni Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba moja wa Young African. Mwingine ni Yao Kouassi Boka, Duke Abuya na Depo Maxi Mpia Nzengeli, Alan Okello Starboy kutoka Uganda. Huyu mwingine ni Peter Shalulile kutoka kule South Africa, mwingine ni Zokoani Mwingine ni Kangwanda kutoka Zambia huyu, mwingine ni Cheki Seka wa boli kutoka Ufaransa. Sasa hii ndio idadi kamili ya wachezaji wa Young African mpaka sasa, wachezaji wa kigeni. Tumeona timu zote mbili zimefikisha wachezaji 12 wa kigeni, lakini bado zinazidi kufanya usajili, ambapo Young African kwenye kampeni yao wanasema bado wachezaji wawili wa kigeni, lakini Simba Sport Club nao bado wanazidi kusajili wachezaji wao wa kigeni. Je, mchezaji gani mwingine ambaye atatua kwenye klabu hivi zote mbili kati ya Simba Sport Club na Young African? Kwa tetesi zote za usajili utazipata hapa hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kutoka hapa Tubone Media. Kwa kufanya hivyo, asante sana. Hii ni Tubone Media, tukutane kwenye taarifa nyingine. Hadi wakati mwingine, bye bye.